Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Edward Benedict kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Karibuni sana kwenye saiti yetu hii ambayo mtoa huduma wake ni Vodacom. Hii ni saiti mojawapo katika zile saiti za mradi wa minara 758, mradi ule tunaita DTP, Tanzania ya Kidijitali. Kwa mkoa wa Mara kwa ujumla, kwenye mradi ule ilifaidika na minara 29 kwenye kata 28, kwa maana kwamba kuna kata moja inapata minara miwili. Na kwa upande wa Musoma, Musoma yenyewe imefaidika na minara mitano na huu ukiwa ni mmojawapo, ambapo tupo hapa. Mnara huu upo kwenye kata hii ya Etaro na utahudumia huu mwambao wa Ebunge, sasa mwambao huu wa kanda ya ziwa Ebunge, lakini pia unaweza hata vijiji vya jirani ukafika ukahudumia. Mnara huu una teknolojia ya 2G, 3G pamoja na 4G. Kwa hiyo tunategemea suluhisho lile la wananchi kuweza kuhangaika labda na matumizi ya data nini limekwisha, kwa sababu teknolojia za data pia zimewekwa.
Jina naitwa Emmanuel Majiga Kigwa, Mheshimiwa Diwani kata ya Etaro. Nikiri kabisa kwamba uwepo wa mnara huu umekuja kumaliza kiu ya wananchi wa kata hii na vijiji jirani, kwani sasa hivi ukanda huu tuliopo hapa mtandao wa Vodacom mawasiliano yalikuwa hayapatikani kabisa, lakini kwa sasa mpaka visiwa hivyo vinavyoonekana mtandao wa Vodacom unapatikana bila shida. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kuweza kutambua uwepo wetu eneo hili. Kwa kweli ni kutopata mawasiliano kwa wakati, sana sana Airtel, na penyewe ukifika maeneo baadhi Airtel inakata. Lakini kwa sasa niamini kabisa na nihakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba tunapata huduma hii kwa wakati mwafaka.
Moke Ibrahim Moke ni mwenyekiti serikali ya kijiji Busamba. Huu mradi nimeupokea mwezi wa 8 mwaka jana kwa kupitia time waliokuja tukapima maeneo haya yakawa yako tayari kupokea mradi huu. Niseme tu Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wa Busamba sasa hivi wananufaika na mradi huu, kwani mpaka sasa hivi ukiwa Uvunguni simu inashika bila shida wala bila tatizo. Kwa hiyo nishukuru uwepo wa mama kwa kazi anayoendelea kuifanya katika nchi yetu. Nishukuru sana.
Mkuu wa wilaya ya Musoma. Kwa kwanza na mimi naendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa sehemu kubwa ya suluhisho hasa kwenye changamoto hizi za mitandao katika wilaya yetu hii ya Musoma. Uwepo wa mnara huu na minara mingine ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kujenga imekuwa mwarobaini mkubwa wa changamoto ambayo wananchi wengi wa vijijini waliokuwa wanakumbana nazo, changamoto ya mawasiliano ya moja kwa moja kwa maana hizi simu za kawaida, lakini kwa mujibu wa wataalamu mnara huu umekwenda mbali zaidi kwamba unakwenda mpaka 3 na 4G. Kwa hiyo maana yake tumekwenda kutatua pia changamoto hiyo ya data. Lakini kubwa, naendelea kutoa rai na wito kwa wananchi wa Musoma. Kwanza, uwepo wa mnara na mawasiliano haya kuimarika, waweze kuyatumia kama fursa ya kibiashara. Huku tuko ziwani, wavuvi ni wengi, biashara hiyo ya uvuvi. Kwa hiyo tunaweza kutumia kwanza kutangaza biashara yetu ya uvuvi, kuonyesha kwamba Musoma tunavua. Lakini la pili, tuna ziwa hili, kwa maana tunaendelea kufanya ule utalii wa ziwani. Kwa hiyo kupitia kuimarika kwa mawasiliano haya, manake tunaendelea kuonyesha dunia, Tanzania na ulimwengu kiujumla kwamba tunakaribisha wananchi kuja kuwekeza katika ziwa na fukwe tulizokuwa nazo. Kwa hiyo mtandao huu au mnara huu manake unaenda kuimarisha maisha ya mwananchi mmoja mmoja wa hapa Musoma, kwa maana tunatakiwa tuutumie kiuchumi, kuonyesha fursa za biashara na biashara ziimarike, kwa sababu kwa Musoma lengo letu mama ni kuhakikisha kwamba mawasiliano yanatumika kibiashara, mawasiliano yanatumika katika fursa za kiuchumi na mapato.
Ni mwendelezo wa ukaguzi wa hali ya mawasiliano nchini, na leo tuko hapa wilaya ya Musoma mkoa wa Mara, na tunaendelea kujionea kazi nzuri inayofanywa Na Wizara ya Mawasiliano, Teknolojia ya Habari kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF katika ule mradi wa DTP minara ile 758, huu ni mmoja wa minara hiyo. Na tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwezeshaji usiokoma. Tunaona fedha zimetoka na leo mnara umeshawashwa, wananchi tayari wanaendelea kufurahia matunda ya ukuaji wa teknolojia nchini. Kwa hiyo kwa mnara huu kama tulivyowasikia watoa huduma wenzetu wa Vodacom wameweza kuweka teknolojia zote muhimu kwa maana ya sauti, lakini vile vile data 2G, 3G na 4G. Kwa hiyo wale wananchi wa Musoma katika kata hii ya Etaro, wale wanaotumia simu janja sasa hivi wana uwezo wa kujionea matukio yote muhimu yanayoendelea ndani ya nchi. Na hata zile kazi muhimu ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais katika mikoa mbalimbali, wana uwezo sasa wa kumshuhudia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anawasilisha na namna anavyopokea miradi ambayo yeye ameisababishia iweze kutekelezeka. Wa mkoa wa Mara, kaka yangu mkuu wa mkoa, lakini kaka yangu mkuu wa wilaya Juma Chikoka anafanya kazi nzuri pamoja na kamati yake ya usalama kuhakikisha kwamba hizi kazi zinatekelezeka. Ushirikiano ndani ya serikali ndio matunda yake haya. Hivyo niombe tu wananchi, pale ambapo minara kama hii imekamilika, tuitumie vizuri. Tuhakikishe kwanza tunatunza mazingira yanayozunguka huu mnara yanabaki salama, tuache kuchoma ovyo maeneo ya pembezoni mwa minara kama hii, maana tunaona kwamba ni upo porini. Kwa hiyo wananchi wasichome moto, kwa sababu athari ni kubwa na namna ya kurudishia itachukua tena fedha nyingi sana za Watanzania. Lakini vile vile niendelee kusema tunapoendelea kuboresha hali ya mawasiliano, lengo letu wananchi watumie mawasiliano haya kwa upositive, wasiende kufanya vitu kwa kufanya kwa ubaya, waache kutumia mawasiliano vibaya. Wale wachache wanaoharibu taswira ya matumizi ya hali ya mawasiliano inayoboreka kama wale matapeli waache mara moja, kwa sababu mkono wa sheria unaendelea kufanya kazi. Lakini vile vile vijana wanaotumia vibaya mitandao waache, kwa sababu tunafanya haya maboresho ili vijana waweze kutumia kupata fursa mbalimbali, kufanya biashara mitandaoni, lakini kuwa wabunifu, waweze kutengeneza application mbalimbali ambazo zitawasogezea vipato ambavyo hata bila kuajiriwa mtu anaweza kuishi. Lakini kwa kujiajiri zaidi vijana na wakina mama kwa kutumia hii mitandao ndio hasa lengo la serikali. Kwa hiyo niombe sana wananchi, tunavyoendelea kuboresha hali ya mawasiliano, tutumie vizuri mawasiliano haya pasipo kuchafua hali ya utulivu na amani ya nchi.